Ni mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kumfahamu mtoto anaye kinzana na sheria. Najua mimi na wewe hatufahamu, lakini siku ya leo tuko na mtaalamu atakayezungumzia swala zima mtoto anayekinzana na sheria ni nani, ama sheria hizo ni zipi, ama anakinzanaje na sheria. Najua ufahamu, lakini endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Endelea kutufuatilia, usichoke kututazama kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka pale nitakapokuambia tumefika tamati katika kufahamu huyo mtoto ni mtoto gani, ama ni mtoto yupi, ama anafanya nini. Kwa hiyo kaa tayari, endelea kutufuatilia. Karibu sana.
Asante sana, habari za studio.
Salama, sijui za huko utakapo, habari za kazini.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nitokako ni salama kabisa, ni kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena siku hii ya leo.
Ndio. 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 Sawa, Tobias, tuko hapa katika kuzungumza mada ambayo mfahamu mtoto anayekinzana na sheria.
Mm. Ndio.
Najua hata wewe sidhani kama unauelewa wa ndani zaidi.
Sina uelewa sana kwa kuwa yupo hapa ataweza kutufahamisha tukaweza kufahamu zaidi.
Ndio, utakwenda kuelewesha kuanzia leo.
Yeah.
Sawa, karibu kuzungumzia mada ya siku hii ya leo.
Asante, mimi naomba nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Sergeant Mwajabu Mzee, natokea dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikisema dawati napenda kulielezea ili jamii iweze kunielewa.
Yeah.
Dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuhudumia jamii. Na askari tunaohudumia madawati hayo ni askari wenye weledi, tuna mafunzo ya kutosha na tuna vifua.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni dawati la jinsia kwa ajili ya kuwahudumia, na tupo kuyabeba matatizo ambayo jamii wanakutana nayo.
Okay.
Kwa hiyo jamii ni wao na sisi ndio sisi.
Okay.
Kwa hiyo wafike katika madawati yetu ili tuweze kuwahudumia kwa upendo kabisa na kwa urafiki na bila kutoa siri zao nje.
Ndio. Okay. Sawa, mada ya leo inasema mfahamu mtoto anayekinzana na sheria. Kwanza kabla ya kufika huko, mtoto ni kuanzia umri gani mpaka umri gani ambaye huyu nikimuona najua huyu ni mtoto? Ndio.
Siku zote tumekuwa tukiamini kwamba mtoto hakui, mtoto kwa mama hakui, hata kwa baba pia mtoto hakui.
Okay, kwa mama yako ya. Ndio.
Sasa tunapokuwa tunasema mtoto, tunamzungumzia mtoto yule ambaye tunaanzia umri kuanzia miaka 17 kushuka chini.
Chini. Okay.
Sasa yule tunamuona sasa ni mtoto.
Ndio.
Lakini kuna kuanzia mwaka, kwani kwa tukisema kwa kushuka chini mpaka 0, mtoto ambaye yuko tumboni.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto kuanzia miaka 3, 4, 5, 6, 7, na yani ni mtoto mpaka kuja kufika kwenye miaka 17.
Okay.
Sasa tunataka tumzungumzie huyu mtoto ambaye anakinzana na sheria.
Okay.
Kumekuwa kuna changamoto sana ambazo zinatokea mitaani kwamba kuna watoto wale ambao watukutu.
Mm.
Maana huyu ni mtoto ambaye ni mtukutu, ambaye yeye anafanya vituko, anafanya vitu vya kiutu uzima, kwamba wanakuwa ni wale watoto wanakuwa wanaiba, watoto ambao amemfanya mwenzake kitendo cha ukatili, labda amefanyiwa kama hivyo au ni yeye kama yeye.
Mm. Okay. Mm. Okay. Yeah.
Sasa ni wale watoto wanakuta wanafanya matukio makubwa, unajiuliza huyu ni mtoto ni mtu mzima?
Na mtu mzima.
Mtoto anaruka kwenye ukuta, lakini unakuta wanatumiwa na watu wazima lakini.
Okay. Yeah.
Sasa mtoto anakuta anaruka kwenye singboard, anabomoa singboard, anakuja anaingia ndani anaiba.
Okay.
Anafanya hivi. Sasa ni mtoto ni mtukutu.
Mm.
Sasa inafikia hatua mzazi anachoka.
Mm.
Mtoto anakuwa anafanya vituko. Inawezekana labda wewe ni mama wa kambo unaishi naye, sasa unaona huyu mtoto amekuwa kero kwangu, amezidi.
Ndio. Amezidi. Yeah.
Hata sio kama ni mama wa kambo au ni wewe mwenyewe mama wewe mzazi au mlezi.
Mzazi. Mm.
Sasa anaona huyu mtoto ni too much, ni kero, anafikia hatua ya kumfanyia vitu vya kikatili wa kijinsia. Sasa anaamua kumpiga au kumchoma pasi, kumkata vidole, kumchukua fimbo na kumfunga kwenye kamba na kumpiga kipigo kikubwa cha hatari.
Okay. Yeah.
Yaani kwamba anamuona ni kero.
Okay.
Sasa ndio mtoto huyo ambaye anafanyaje? Anakinzana na sheria.
Okay.
Yaani yeye ni mtukutu tu. Kwa hiyo sasa kwa wazazi ambao wanaishi na watoto kama hao au wanaokutana na watoto kama hao, wasichukue maamuzi magumu ya kuwafanyia wale watoto vitu vya ajabu.
Mm. Ukatili. Okay.
Kwamba unampiga, unamchoma na pasi, unaamua kumkata mikono, unamfunga kwenye kamba na kumchukua fimbo na kuanza kumwadhibu.
Mm.
Huyo unakuwa unamkosea kwa sababu bado tayari ni mtoto.
Okay.
Wewe chukua hatua. Njoo dawati la jinsia, mpeleke mtoto wako kwamba huyu mtoto wangu ni 1, ni 2, ni 3.
Mm.
Kwa hiyo ukishamfikisha pale tutakupa mbinu, au hata kama amekuja umemshtaki, basi tutamfanyia utaratibu kama mtoto.
Okay. Okay.
Hatutaweza kumweka lock up kama watu wengine, watu wazima wanapokuwa wamewekwa lock up, atapewa dhamana kwa sababu tayari yule ni mtoto.
Mtu wazima. Okay. Yeah.
Na pia Akishapelekwa labda mahabusu, hawezi kuwekwa mahabusu ya watu wazima.
Okay.
Lazima atapelekwa kwenye mahabusu za watoto.
Ya watoto.
Kwa hiyo umeona mtoto amekuwa ni kero sana, hebu umfikishe sehemu sahihi ili uweze kupata mawazo sahihi, ili uweze kupata msaada, ujue unafanya nini. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawajui kwamba mtoto kama huyu wamfanye nini, au huyu ni mtoto wa design gani, au huyu ni mtoto wa aina gani, au tumfanye nini tumwache, no.
Okay. Mm.
Wewe mlete tuweze kumshughulikia na tuweze kuna watu ambao wanaishi wanaweza kuongea naye kisaikolojia na wakamuelewa, lakini pia kuna sehemu ambayo kuna mahabusu ya watoto kwa ajili ya watoto ambao wanakinzana na sheria.
Yeah. Okay.
Sawa, pengine labda katika mahabusu anazokuwepo katika kesi ambayo labda alikuwepo amekumbana nayo, anafungwa kwa muda mrefu au ni kwa muda mfupi? Kwa maana kwa watu wazima kuna wengine wanafungwa kifungo cha maisha. Kwa upande wao ipo vipi?
Kwa upande watoto, yaani watoto nao wanakuwa na taratibu zao, inategemea na kesi yake ni aina gani.
Ah, okay.
Kwa hiyo kutokana na kesi ambayo anakuwa yuko nayo ndio kesi atakayokuja ameadhibiwa kutokana na kesi ambayo ameifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo hapo sasa sheria yenyewe ndio itakayofanyaje, itaangalia kwamba mtoto amefanya kitu gani kikubwa cha kumfanya labda afungwe kwa muda gani, au kwa taratibu za mtoto tumtoe katika hali hii.
Okay.
Na ndio maana tukasema kwamba watoto wenyewe vifungo vyao, yani mahabusu zao ni tofauti na za watu wazima.
Wazima.
Na hata sehemu wanazokaa wanakaa peke yao, hawawezi kukutana na watu wazima.
Mm.
Pengine labda kuna watoto ambao wanatoka majumbani wanaletwa na wazazi wao.
Wapo ambao wanaletwa na wazazi wao kwamba mtoto huyu wangu ni moja, ni mbili, ni tatu.
Yeah.
Na tunaongea nao, tunazungumza nao, tunashauriana nini kifanyike, kulikoni kuchukua hatua ya kumpiga na kumuumiza au kumfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, ili mradi mtoto awe salama na wewe pia kama mama uwe sehemu salama.
Okay, sawa. Tukiendelea kuzungumzia mada hiyo hiyo, tunazungumzia mtoto anayekinzana na sheria. Ni adhabu ya kwanza umesema mnaweza mkakaa naye mkazungumza naye. Vipi mkakaa na yule mtoto lakini hamuoni kama mnamjengea chuki yule mtoto na mzazi? Mfano, nimemleta mtoto wangu pengine ni mtukutu sana nyumbani, lakini ni mtoto. Akakaa nikamleta pale mkasema sawa, tukazungumza, mkasema mumweke mahabusu ya watoto. Tuseme miezi 2 au 3. Hamuoni kama mnamjengea yule mtoto saikolojia tofauti ambayo atakuwa na ile unasema mtoto akikuchukia inakuwa haishi, au mtoto ukimtendea kitu akimuishi akilini. Hamuoni kama mnamjengea mazingira mawili tofauti na familia yake ama na wazazi wake?
Sasa hapo kunakuwa kuna mambo mawili.
Okay.
Mtoto ambaye anakinzana na sheria ni wao wazazi ndio wanamleta.
Yeah.
Inategemea labda amekamatwa kwa ameiba, lakini mtoto kaitwa polisi.
Okay.
Umeelewa? Au imetokea kwa mtoto yeye ndo kabaka kafanya nini ndo kaitwa polisi.
Ndio. Polisi. Okay.
Sasa kama polisi sisi kama sisi hatuwezi kumkataa.
Ndio.
Lazima tumchukue, lakini tutakavyomhudumia tutamhudumia kama mtoto.
Okay.
Hatumhudumii kama mtu mzima. Kwa hiyo hapo ni chuki, chuki baba na mama na watoto wake wenyewe wameshazianza wao wenyewe kwa nyumbani.
Okay.
Sisi tumeletewa tu. Kwa hiyo mazingira ambao wanakuwa wao wanaishi, wao ndo wanajua wanaishi vipi katika makuzi na malezi mpaka mtoto akafikia hatua hiyo.
Ndio. Vipi?
Mzazi amejitahidi, amepambana, lakini mwisho wa siku imeshindikana.
Mm.
Mtoto amefikia hatua kama hiyo.
Ndio.
Au haya makundi rika. Tunaacha wazazi tunakuwa tuko busy, tunaacha watoto wanaingia kwenye mitaa.
Yeah.
Wanakuja kujilelea wenyewe.
Ndio.
Au ugomvi wa familia, ndoa kuvunjika.
Okay.
Ile ndoa kuvunjika, watoto wanakosa malezi, wanajilea wao kama wao.
Wenyewe.
Kwa hiyo wanakuta wanaingia mitaani. Kuingia mitaani wanakuwa wanafanya tabia za ajabu, wanakuwa wanaishi na watu wazima.
Okay.
Hasa wale vijana wavuta bangi, wauni.
Okay.
Kwa hiyo wenyewe wanajiingiza kwenye yale makundi rika ambao sio saizi yao.
Makundi hayo. Okay.
Sasa chuki imeshaanzia kwa wao wenyewe wazazi wakiwa huko nyumbani mpaka mwisho wa siku kufikia hatua kutuletea sisi kwenye madawati yetu. Sasa katika madawati yetu sisi kutufikia hao watoto, tunachukua taratibu kama watoto, hatuwachukulii taratibu kama watu wazima.
Okay.
Kwa hiyo ule chuki, ugomvi ambao wameanza nao wao nyumbani, ni bora mzazi amlete dawati ili aweze kupata ushauri wa kuongea na sisi na mtoto, lakini pia kumshauri mzazi kama mzazi katika makuzi na malezi ya watoto wake, labda ni kitu gani afanye, angalia hivi na nini, ili watoto wengine wasije wakafanyaje, wakalisi tabia.
Okay. Mm. Ushauri. Okay. Okay. Okay, huko. Okay.
Na wao kama wao migogoro ya familia ambao wanayo, basi wakae wasuluhishe maisha yao, wazungumze ili waweze kuwa na amani, watoto waweze kuishi katika mazingira ambayo ni salama na mazuri. Yani lengo ni kuepusha na vitendo kama hivyo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo chuki, kwamba sisi tunatengeneza chuki, hapana, sisi hatutengenezi chuki.
Okay.
Bali ni wao ndio walikuanzia katika makuzi na malezi mpaka kufikia hatua kufikishana dawati.
Ya kumleta pale.
Na pale anakuwa amekuja kama mshtakiwa. Sasa ile kuja kama mshtakiwa, mimi hata kama nitakuja kumuhoji, siwezi kumuhoji peke yangu, lazima atakapo mtu wa ustawi wa jamii.
Okay. Okay.
Na tutaongea naye taratibu kama mtoto.
Yeah.
Nitaongea naye sio kwa kumfokea, sio kwa kumfanya no, nitaongea naye kama mtoto.
Okay.
Ehe, ili mradi niweze kujua tatizo lake ni nini, changamoto ambayo anazipitia mpaka imefikia hatua ya kufikia mazingira yale.
Okay.
Umenielewa? Na hata wakati ninakuwa ninamhoji, sitamhoji kwa kumtisha sababu mimi nitakuwa nimevaa uniform, hapana, mimi nitakuwa nimevaa kiraia.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunawahudumia hawa watoto, sisi tunakuwa hatujavaa uniform.
Okay. Yeah. Kirai.
Tunakuwa tupo kiraia, mtoto kwamba kiasi kwamba hata kama ana la kwake la moyoni asiogope, asiogope kunihadisia.
Anasema. Okay. Yeah.
Kwa hiyo namchukulia tu kama rafiki. Kwa hiyo simchukui kama yeye ni mshtakiwa, kumtia uoga zaidi.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo ndio maana nikasema tuna mtoto ambaye anakinzana na sheria ni mtoto ambaye tutamhudumia kama mtoto.
Okay. Sawa, yapi malezi sahihi kwa mzazi kwa mtoto ama mlezi kwa mtoto? Maana tumeona asilimia nyingi sasa hivi wanawake ama wamama, ndo tunajua mama ndo wanakaa na familia nyumbani. Muda mwingi baba anakuwa hayupo, ni tofauti na mama. Sasa na mama ndio ana ukaribu mzuri na mtoto wake ama watoto wake. Unakuta mtoto anatoka shule mwenyewe, anarudi nyumbani hakuna mtu. Ndio wale anaachiwa labda funguo utakuta sehemu fulani, funguo utakuta kwa jirani. Anatoka badala pale amerudi shule kuna homework za kufanya, kuna nini anafanya, anaenda mtaani kwenye makundi mengine ama tu sio haendi shule. Yeye ni mzazi anahangaiki na yeye, mtoto muda wote yupo mtaani. Huyo mtoto anakuwa katika kundi lipi?
Sasa huyu mtoto ndio yule ambaye sasa anaingia katika makundirika sasa.
Okay.
Anakuwa hana malezi sahihi, hana malezi bora.
Ndio.
Kwa sababu anaondoka asubuhi, ameenda shuleni, mama yake hayupo. Amejiandaa mwenyewe unakuta, au ameandaliwa tu na msichana wa kazi, au hakuna cha msichana wa kazi wala nini, mtoto anajiandaa mwenyewe.
Kajiandaa mwenyewe. Yeah.
Mtoto ni mdogo lakini anachukua hatua kutafuta nguo avae mwenyewe, imejikunja, imepauka, safi, chafu, yani pote ile mbali yeye limadi amevaa ameenda zake shuleni.
Yeah. Hajui.
Anaweza hata asifike shuleni kwa sababu hakuna anayemfuatilia.
Yeah. Mfuatilia. Okay.
Haya, mtoto anarudi shuleni jioni, pia anarudi nyumbani anakuta hakuna mtu yoyote, hakuna mama, hakuna baba, hakuna dada wala hakuna nani, au anakuta yuko mdogo wake.
Yeah. Hakuna dada.
Kwa hiyo anajikuta wanajilea wao wenyewe.
Wenyewe.
Kwa hiyo yale malezi yanakuwa sio malezi, unamfanya mtoto kwanza anakuwa sugu.
Okay.
Unamfanya mtoto anakuwa yani kwanza hana mapenzi ya baba na mama, hana mapenzi ya familia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo anajikuta anaishi maisha kikatili yeye mwenyewe kama yeye, kwamba ndo maisha yake itakufia nini. Kwa hiyo anajikuta anaishi mazingira ambayo sio salama.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi mtoto kama yule kufanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, na ni rahisi mtoto kama yule kuingia kwenye makundilika, kwamba akifika atavua nguo au anaweza hata asivue nguo.
Okay. Aende nazo hivyo hivyo.
Akaenda nazo kitaa, akaanza kucheza tu ovyo ovyo, kakutana na vijana na wenyewe wavuta bangi basi pale mtaani, basi naye akajiingiza kwenye makundi kama yale.
Yeah.
Mwisho wa siku hata shule haendi kabisa, afiki kabisa, anaishia kwenye vijiwe, na yeye anaamua sasa kuingia katika wale wauni wavuta bangi.
Ndio.
Na tukumbuke wale vijana wanaovuta bangi, sio kwamba anaweza kumshauri yule mtoto kwamba nenda shuleni nini, hapana.
Wavuta bangi. Yeah. Hapana.
Tena ndio atafurahi kwa sababu ndio atamtuma nenda kapata company, atampa pesa, nenda kanunulie, nenda nije nifanye kitu fulani.
Kapata kampani. Yeah. Kitu fulani.
Sawa? Kwa hiyo sasa inakuwa ni uangalizi mdogo na sio salama sana kwa mtoto.
Ndio. Okay.
Sasa tunapewa maji na tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideoni wa Maili Sita. Ili uweze kufika hapa moja kwa moja, kama unatoka Moshi, utashikia kituo cha mashine, ukirudi nyuma kidogo utaona bango la Mlima Moria Ministry. Utashuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama umetoka Arusha au umetoka Boma, pia utashikia kituo cha mashine mbele ya Maili Sita. Utasogea wewe, utavuka barabara, utasogea mbele, utaona kibao cha Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11 za jioni, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja turudi kwenye mada kwa siku hii ya leo, ambapo inatufahamisha vema kabisa kuweza kufahamu kuhusiana na swala zima la watoto ambao wako mtaani, lakini wengine ambaye anayekinzana na sheria, mtoto anayekinzana na sheria. Moja kwa moja ningependa kufahamu kwamba kesi ya mtoto huwa inasikilizwa kwa haki, kwa sababu tunajua watoto wengi hawana utaalamu wa kuweza kugundua na sheria pamoja na watu wa kuwasaidia katika kesi zao. Je, ni kweli kesi nyingi za watoto huwa zinaenda ipasavyo kwa sababu wale kutokuwa na upana labda na fedha za kuweza kuwasaidia kupata mawakili wanasheria ambao watawasaidia kwenye kesi?
Kesi ya mtoto huwa inaenda sawa tu. Hata kesi zingine zinaenda tu kwa haki. Hakuna kesi ambayo haiendi kwa haki. Na siku zote tunakumbuka kwamba kesi inajengwa na ushahidi. Sasa ili wewe utendewe haki, lazima wewe mwenyewe pia ujitendee haki.
Okay.
Kwamba umekutana na changamoto, lakini mwisho wa siku umepewa nafasi kwenda kutoa ushahidi mahakamani, lakini mahakamani haufiki.
Hutaki tena kutoa ushahidi au ushahidi unauvuruga, unauharibu, alafu pia unataka kesi yako ifanikiwe. Kesi haiwezi kufanikiwa bila wewe kwenda kutoa ushirikiano katika jeshi la polisi, kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Unakuta wewe ni shahidi wa muhimu, lakini mwisho wa siku inafika siku hauonekani.
Yeah.
Inafika muda unataka kwenda kutoa ushahidi, unasema mimi sitaki. Kwa hiyo unakuwa umeongea umetoa yani ushahidi wa uongo. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe mshtakiwa kwa sababu tayari umetoa ushahidi wa uongo. Kwa hiyo jamii inatakiwa kuelewa kwamba ili tujenge kesi na tuweze kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, tuweze kuvizuia, basi ni lazima tutoe ushirikiano katika kwenye ushahidi.
Ndio.
Ili kesi ijenge vizuri, basi kama kuna ushirikiano ambao unajua kuna ushahidi wa kutosha, basi ulete ili tuweze kufanyia kazi, na mwisho wa siku tukifika mahakamani basi uje utoe ushirikiano, usimfiche tena yule mhalifu ili uweze kumuongelea alichokifanya, mwisho wa siku aweze kupata haki yake.
Ndio. Sawa, na endapo asipotokea katika kesi na mtoto yuko katika mikono ya sheria?
Asipotokea kesi haifi, kwa sababu tayari ili kesi ikamilike lazima mshtakiwa hawepo.
Mm.
Ndio.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Mm.
Ili mshtakiwa hawepo, na kama haipo basi ataendelea kutafutwa. Ili mshtakiwa akipatikana ndo kesi itafanyaje?
Okay.
Itaweza kupatikana.
Itaendelea.
Sasa kama kesi ipo alafu mshtakiwa hayupo, hapo hakuna kesi itakuwa imeendelea. Lazima kesi isimame kwa ajili ya kufanya sasa upelelezi wa kumkamata mshtakiwa ili aweze kufikisha mahakamani. Kwa sababu huwezi ukasema sasa kesi imeshafika mahakamani.
Okay.
Haya, sasa hakuna mshtakiwa.
Mm.
Si ndio? Sababu jalada lina utaratibu wake
Ndio.
Okay.
kwamba ili jalada liandaliwe liende kwa mwanasheria lazima mshtakiwa hawepo.
Ndio.
Yeah.
Sawa? Na mshtakiwa akishakuwepo basi jalada litaandaliwa, litapewa kwa mwanasheria na mwisho wa siku mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Ndio.
Lakini kama hakuna mshtakiwa, jalada litafunguliwa. Sio kwamba litafunguliwa. Jalada litafunguliwa, lakini utaendelea upelelezi kumtafuta mshtakiwa na au tushirikiane na wewe mwenyewe ambaye umekuja kuleta kesi polisi, tushirikiane kwa pamoja kumtafuta mshtakiwa ili kesi iweze kwenda mahakamani.
Okay.
Na mwisho wa siku mtuhumiwa afikishwe kizimbani.
Okay. Yapi makosa ambayo makosa haya aidha mtoto pengine kuna wazazi wanaangalia sasa hivi Gift Online TV wakiwa na watoto wao. Ni makosa yapi ambayo mtoto hapaswi kuyafanya ambayo yatamfanya yeye aonekane mtoto huyu anakinzana na sheria?
Ni kwa mfano kama makosa hayo ya wizi.
Okay.
Makosa ya wizi au kumbaka mtoto mwenzake.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Au kumlawiti mtoto mwenzie.
Ndio. Ndio.
Au ni makosa ambayo mtoto anakuwa ameyafanya. Huyu ni mtoto ambaye anakuwa amekinzana na sheria.
Okay.
Umeelewa? Ni makosa ambayo anakuwa amefanya.
Ndio.
Lakini pia kujiingiza kwenye magrupu ya watu wazima, makundilika, na kwenda kufanya vitu vya ajabu.
Okay. Ndio.
Umeenda kuvuta bangi, wewe ni mtoto mdogo. Tayari umeshaingia kwenye masuala yale ya masuala ya mtoto ambaye anakinzana na sheria.
Okay. Okay.
Tayari umeshaingia kwenye mambo ya kiutu uzima sasa.
Ndio.
Hayo unafikia hatua wewe vijana wanakutumia kwenda kwenye masuala ya kuiba na kutuma, nenda kaingia kwenye ile pale nyumba, jifanya unaenda kuangalia katuni lakini iba.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Mtoto anakuwa ameenda ameiba tayari amerudi.
Yeah. Ndio.
Au mule mule ndani umeweka pesa, mtoto kashaiba. Tayari huyo mtoto anakuwa anakinzana na sheria kwa sababu tayari ameshaanza tabia ya udokozi, tabia ya wizi, lakini kuwafanyia wenzake tabia mbaya, muda wote ni mkatili tu, yani amewashikia labda kitu cha hatari, yani tayari ile mtoto anakuwa ameshaanza kwenye tabia ambayo sio nzuri.
Mm. Yeah. Ndio. Okay. Ndio.
Na vitu kama hivi wazazi inabidi tusiwe tunavifanya hivi vitu watoto wakiwa wanaona. Lakini pia zile move ambazo wanakuwa wanaziangalia.
Okay. Ndio.
Mtoto anakuta anaangalia movie ya kutisha, ya vitu vya hatari hatari.
Okay. Ndio.
Mtoto ameshika kisu anataka kumchoma mwenzie.
Yeah.
Mtoto ameiba, anaangalia movie, kumbe mimi nitakuja kujaribu. Kwa hiyo mtoto anajikuta anabeba ile tabia kwenye TV, anaamua kuzifanya sasa kwa kuonyesha live.
Anafanya vile vitu.
Kwa hiyo wazazi tuwe makini, tuwakemee watoto wetu, tuangalie, tuwafuatilie ni vitu gani ambavyo wanakuwa wanakaa wanaangalia kwenye masuala ya ma TV na wawe na limit.
Okay. Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, wewe mzazi ama mlezi ambaye upo na familia ya kwako, upo na watoto, sio tu mtoto kwamba huyu ni wewe umemzaa kwamba huyu ni mtoto wako, hapana. Watoto wote ni watoto wa kwako wewe, mtazamaji wa Gift Online TV. Tumeshauriwa tu kuweka mbali na vitu ambavyo haviwajengi kimaadili, movie ambazo sasa hivi zinaendelea, movie za kutisha, movie za kupigana. Watoto wanakuwa wana adapt ile tabia ambao wanaiona kwenye movie na wao wanakuja kujaribu. Aidha anaweza akamtishia mtoto mwenzake kitu cha ncha kali kama kisu, kwa vile aliona kwenye TV ama kwenye movie, mtoto huyu kijana yule alifanya kwa mtu na yeye akataka kujaribu. Kwa hiyo tuweke mbali na watoto vitu ambavyo haviwajengi kwenye maadili. Bora kuwawekea katuni ambazo zinawafundisha kielimu. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukawajenga, lakini sio vile ambavyo vikawajengea wao tabia ya kuwa na ukatili kwa mtu mmoja ama mtu mwingine. Nini wito wako kwa wazazi kwa ujumla pamoja na watoto?
Wito wangu kwa jamii, mimi ninaomba tu wazazi tushirikiane, baba na mama, katika makuzi na malezi ya watoto wetu.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa sababu pia tuache kugombana mbele za watoto, kuanza kuwaongea maneno machafu, kuwapa lugha mbaya, kupigana sisi kama sisi, watoto wanakuwa wanaona na wanajikuta wanaathirika kisaikolojia.
Ndio. Okay.
Tuache kuwaita majina mabaya yale na pia kuwasemea maneno mabaya watoto, maneno makali.
Okay. Ndio. Yeah.
Yaani unajua kauli ya mzazi inajenga kwa mtoto.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ukimnenea mabaya mtoto wako ndivyo atakavyokuja kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tujaribu kuchunga midomo yetu katika makuzi na malezi tunapokuwa tunazungumza na watoto, basi tuwatumie lugha nzuri, tuongee nao lugha nzuri.
Okay. Yeah. Mm.
Lakini baba na mama tukishirikiana kwa pamoja, au jamii kwa ujumla tukishirikiana kwa pamoja, basi tunaweza tukamlinda huyu mtoto na asijikute ameingia katika changamoto ya tabia za kukinzana na sheria.
Ndio.
Kwa hiyo tukishirikiana, lakini pia tusiwafiche wahalifu, tuwafichue ili tuweze kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Ndio. Okay. Ndio. Sawa, ni kushukuru sana kufika hapa, karibu sana na jamii pia na matumaini wanafurahi na wanapata elimu kila siku itwapo leo jinsi gani ya kuishi na jamii kwa ujumla, lakini siku ya leo wamepewa kufahamu kuhusiana na mtoto anayekinzana na sheria.
Mimi nakushukuru pia, asante sana kwa mwaliko na kutupa nafasi ya kuongea na jamii, kuweza kuwafungua yale ambayo sisi tunayajua alafu wao hawayafahamu.
Ndio. Ndio. Yeah. Hawafahamu.
Lakini pia na sisi tunatamani siku tujue ambao changamoto wanakutana nazo wao katika jamii, ili watuletee kwetu tuweze kuyafanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Ehe, kama kuna maoni yoyote au kama kuna mikutano, basi watualike ili sisi tuweze kufika na kuweza kuongea nao kwa ukaribu, tukutane ana kwa ana ili tuweze kufunguana, tuambiane ambayo mambo ambayo yapo katika jamii, ili mwisho wa siku twende pamoja tutokomeze vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiamua kwa pamoja na tukishirikiana, basi tunaweza kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kabisa. Sawa, mtazamaji, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Baki salama. Hii ni Gift Online TV. Kwa heri.